So I know. Let me tell you guys, grief is so personal. And when Kanyari is shoving his face and being all over this family, he's taking away that power from the family, the husband. Let me tell you, there is authenticity in grief. When you overshadow the grief of another person while putting yours forward, you are getting into other people's territories. Wache tu niwaambie, whether Kanyari is grieving, that is a personal thing. But what we know, he's no longer Betty's husband. He is the baby daddy, and he needs to know his place because Betty died when she was married. Kanyari can grieve while also respecting boundaries, while also allowing the family, that is the husband and the children, to mourn their own way. Him trying to show his face all over the place, trying to take center stage, is taking away the power of the authenticity of the grief that that family deserves. That is what usually happens. The relationship Kanyari had with Betty has nothing to do with the family. That is his personal life. What he had with Betty was with Betty. He can mourn for Betty outside of the family that Betty married into. That is what he needs to do. In fact, mimi Kanyari ananiudhi, ningempiga ngumi ya ngongo because this is a man that loves clout.
Diana, huwezi udhika na ujui Betty na Kanyari walikuwa na relationship gani?
Unajua? No. See about Betty na Kanyari. Betty is gone. What he needs to do is to respect the relationship that is there with the husband. Unasikia? Betty aliacha bwana. Kanyari should allow this man to do what he needs to do with his family. Kama Kanyari anakuja, anakuja kama huyu mwanaume amemkaribisha. That is what he needs to know. Let him have his boundaries.
But these two met and they have no issue.
Unasikia?
Washaikutana.
No.
Diana, Diana, let me ask you something.
He's a clout chaser.
Diana, how is it Kanyari's problem?
Ask me.
It's social media's problem. Kwa sababu wao, they should go social. That is the problem with social media. Or the people who are bringing him on. Kwa sababu mimi, if I mourn my ex, nikuwe hapa, hii extra. Sasa makamera zikikuja, mbona hawa watu hawaendi kwa yule bwana? It is the social media, not Kanyari's problem.
MP, wacha nikwambie, hawa ni wanini?
Kwa sababu wacha nimalize.
Ni watu wa Kanyari.
Kwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
sense dead in your life when people would bully you day and night about your loved one. Shut the fuck up. That's where it's coming from. Musiseme you're only ones ambayo when my mom aliambiwa sijui anakufa sijui nini, that's where it's coming from. Nyinyi ndio mnaonanga mmekosewa. When you touch my loved one, I'll fuck you up, bitch. Allah.
Nakwambia ki bloggers wanakuanga wabaya. Kuna huyu jamaa anajiita Derek Bugu ameenda akaandikia Kanyari, "Mr. Kanyari, it's okay. You are the father of the kings, but please accept the woman you left and who later married another man has been living happily with a supportive husband. Stop these crocodile tears and paying bloggers to follow you everywhere, every move. Let the man mourn his wife in peace. Posting videos and photos of yourself crying while spending evenings with your new wife is immature. It's fine to support the family, but remember Betty's husband is the one who has stood by her and the children since you separated. Stop trying to paint yourself as one of the most deserving of sympathy. Go back to your wife, attend the burial together and stop living in denial." Oh my God, what do you think about that, guys? Is Kanyari overdoing? Mimi hata right now watu wanafikiria Kanyari ndiye mwenye boma bwana.
Wamesema Kanyari ni drama, ni Imagine watu washalemea Kanyari. Unajua watu wanajua Kanyari ni comedian. Kanyari anapenda content. So watu wanasema Kanyari will do anything for money. So hii kitu yenye anafanya saa hii atatumiwa pesa through WhatsApp, through every corner, wakijua ni yeye ana manage everything, lakini behind the tent kuna watu wana manage hiyo kila kitu. The way like ako kila mahali hadi kwa radio station ya Kamene, unaona watu wa like, "Kanyari tulia, tunajua wewe ni comedian." Unajua Kanyari anajulikana tu kama comedian, anything clout chaser, unaona.
Let me now, mimi I'll say this. Kanyari had this connection with Betty. Unajua sijui kwa nini watu wanalenga hawakumbuki hata Betty mwenyewe alikuwa ameandikia Kanyari paragraphs. Niliwasomea paragraph ya Kanyari ya Betty jana kwa Kanyari. These two had some chemistry. Just because they parted ways.
Chemistry kiki na waliachana 13 years ago. Na do you know what?
Yes. Na unaona the Kanyari has never married for those that
Na kenye waliachania.
Let me ask you, Splash. Let me ask you, Splash. Huyo bwana mwaname walikuwa na nani?
Bwana Betty
Walikuwa na watoto?
Akuwa na mtoto na yeye. Sinasikia hata
Exactly. Do you know me? I know very 100, 100 and 100% if today I was gone, my ex-husband that niko na mtoto na yeye, if I was gone, you mourn me than like he will be devastated.
What about is louder, louder.
But walai, no, no, I'm just saying, I'm just saying.
Watu wana nini because it's louder.
Saa hii bwana ambaye niko naye saa hii au watoto wake, ningekuwa siko, hata kama hatuko, huyu mwanamme will be devastated. Na wacha nimalize.
Aya, sawa.
Saa hii nimeacha my ex, huyu mwingine na nimeenda na mwingine na sina watoto. I'm telling you, the relationship I have with my spouses, wale niko na watoto nao leo, saa hii ningeachana nao, they'll mourn me more than anyone else because they know how great a mother I was, their children, the connection that I have. We have great parenting, we relate, we co-parent greatly, we have family, whatever, because even though our love ended, we still have a bond that lasts forever, which is our kids. I'm just telling you.
Ah, let me ask you, do you know why Betty hakuambia Kanyari nini about ugonjwa? Hata huyo Shiro beshte ya nani ya Betty amesema nini? Hawakutaka mtu yoyote juu hataki hizo loud ya social media. Hakuambia Kanyari ni mgonjwa juu ya nini? Kanyari will go shouting. Kanyari will come TikTok crying. Betty mama mtoto ako na out and then hata kama ana mourn, sikatai ana mourn, yes it is true ana mourn, but he's the loudest in the group na
But
He is the loudest.
anajua badala hatulie, si
You know why he's the loudest?
yeah.
Do you know why he's the
lazima ulie upige
Okay, he is the
loudest?
makelele hivyo.
loudest.
He's the loudest because, yes,
Okay, he is the loudest, which is great. But also on the other note, if I was going through a very devastating illness, sahi, I'll not share with my exes.
Yeah.
Walai. Because that intimate thing, I only need to share it with my spouse. My husband sahi, if I was going through a cancer scare or whatever, nakwambia me, I'm just saying, wacha niwaambie, nasema mimi kwangu so I can relate. Mimi sahi ningekuwa naenda through life threatening whatever or condition, singeambia my ex husband, nimwambie kwa nini? He is my fucking ex.
And why is the ex-husband nini acting is the loudest?
Because that you're not getting it.
they have children together.
Splash, Splash,
Yeah.
Hata kama uko na watoto pamoja, hata hiyo siku akipelekwa AR.
you're not getting it. Splash, you're not getting it. Oh my God, Splash, you're not getting it.
Hebu ongea, ongea.
Sai, okay, naongea kwangu mimi. Saa hii mimi, if I had a life threatening condition that saa hii najua nitakufa kesho, I will not call my ex-husband and tell them. Sitawambia. I will not call my ex-husband's family and tell them. But nakwambia nikiaga saa hii, huyo mwanaume, my ex-husband, the relationship we have when it comes to the kids, najua he will be devastated because he knows what vile sisi we relate wakati when it comes to co-parenting, What we had and whatever. Not I don't need to tell him about my health issues. My health issues, I tell them to my spouse. He is the only person that is entitled. But I know very well, if today Meru Pretty I was gone, my ex-husband will mourn me so much because that's my ex-husband. We've had great bond. We have kids together. But do I have to tell him about my health issues? Absolutely not. He's my ex.
So your ex hata kama like unaona sai kama hiyo time akipelekwa hospitali hakuwa na pesa, like AR lazima kukuwe na pesa.
He's my ex.
They had to call the husband to na bwana yake alikuwa anakuja Kenya, so ndo atume pesa, ndo akacall mwingine akatuma pesa.
Exactly. I don't have to. Exactly. Why would I want?
So time amekufa, why is it overdoing instead ashikane wengine mkono?
Because they no, he has a child.
You cannot say, let me actually nikwambie Flash.
They have a bond.
You cannot say he's overdoing because you never know the relationship they end.
He's not. Exactly. Lakini sasa
Yeah, you cannot say he's
And that
sahi splash, you don't know the relationship I have with my ex-husband.
overdoing.
It's not a love relationship.
Exactly.
It's not a love relationship. Me, love or whatever, there's nothing. But there's that friendship. And we are connected kwa sababu tuko na watoto.
but MP at
Why, how,
it's okay, but Kanyari is
Sijui kwa nini wanasahau
ai, niko na ujinga.
overdoing it.
Kanyari na
Kanyari is overdoing it.
Overdoing what?
Kanyari na Betty hawajai kosana.
Kwani ni yeye peke yake? Mbona hakulia siku yenye sister yake alikufa basi hivyo?
Flash, Kanyari na Betty hawajai achana vibaya. These people have
Basi
That is
been in
mbona hata hakulia hivyo venye
somebody wako na
communication.
sister yake alikufa?
watoto. Hao ni
Hata kama
These people have
wako na watoto.
sister yake akikufa hakulia hivyo.
sistake si mpenzi wake, sistake si
Jeez. Wako na
Aki
mpenzi wake.
watoto.
Kanyari is overdoing it. Kanyari yani atulie hata kidogo.
He is not. Okay, Diana speak. Hebu Diana asiongee.
He is okay.
Diana speak.
Hii imeniwasha, imebidi nikuje because nimewahi oleka mara tano. Eh? So I know. Let me tell you guys, grief is so personal. And when Kanyari is shoving his face and being all over this family, he's taking away that power from the family, the husband. Let me tell you, there is authenticity in grief. When you overshadow the grief of another person while putting yours forward, you are getting into other people's territories. Wache tu niwaambie, whether Kanyari is grieving, that is a personal thing. But what we know, he's no longer Betty's husband. He is the baby daddy, and he needs to know his place because Betty died when she was married. Kanyari can grieve while also respecting boundaries, while also allowing the family, that is the husband and the children, to mourn their own way. Him trying to show his face all over the place, trying to take center stage, is taking away the power of the authenticity of the grief that that family deserves. That is what usually happens. The relationship Kanyari had with Betty has nothing to do with the family. That is his personal life. What he had with Betty was with Betty. He can mourn for Betty outside of the family that Betty married into. That is what he needs to do. In fact, mimi Kanyari ananiudhi, ningempiga ngumi ya ngongo because this is a man that loves clout.
Diana, huwezi udhika na ujui Betty na Kanyari walikuwa na relationship gani?
Unajua? No. See about Betty na Kanyari. Betty is gone. What he needs to do is to respect the relationship that is there with the husband. Unasikia? Betty aliacha bwana. Kanyari should allow this man to do what he needs to do with his family. Kama Kanyari anakuja, anakuja kama huyu mwanaume amemkaribisha. That is what he needs to know.
But these two met and they have no issue.
Let him have his boundaries. Unasikia?
Washaikutana.
Diana, Diana, let me ask you something.
No. He's a clout chaser.
Diana, how is it Kanyari's problem?
Ask me.
It's social media's problem. Kwa sababu wao, they should go social. That is the problem with social media. Or the people who are bringing him on. Kwa sababu mimi, if I mourn my ex, nikuwe hapa, hii, except sasa makamera zikikuja, mbona hawa watu hawaendi kwa yule bwana? It is the social media, not Kanyari's problem.
MP, wacha nikwambie, hawa ni wanini?
Kwa sababu wacha nimalize.
Ni watu wa Kanyari.
Kwa sababu wanataka hao watu wa social media, they want viewership, wanataka mboka, wanataka kutrend. It's not Kanyari's problem. Mbona basi waende kwa hiyo bwana Kanyari amourn peke yake.
Meru Pretty, remember Kanyari wenye wanamtake hizo video na everything.
Ai.
Kanyari ako live TikTok, ako Kanyari ako live Facebook.
It is not Kanyari's problem. How is it Kanyari's problem?
See, it's like a content. Kama una lazima urekodiwe na ni watu wake ndo wana record, watu wa Kanyari ndo wana record everywhere. Kanyari is everywhere. Mpaka like wanasema ni it's enough.
Okay, basi huyo bwana alete vitu zake kwa social media pia.
The bwana ni ule mtu ametulia, you can't compare mtu ametulia.
Then that's great.
Yes, if the camera is coming it's okay, but for nani
He is mourning, he is mourning, is Jesus. Acha ninyamaze.
Unajua, wacha niseme kitu Meru Pretty, nimeiba tu aki nikuje niseme hivi. Kanyari can mourn the way he wants, anaweza kujipost the way he wants as long as he's not doing it around this man's home. That's what I will say. Akipenda kujipost kwa social media, let him post, but Kanyari does not have the authority to come and give us the funeral program. He does not need to be giving news.
Ni oneni hii kwanza Diana.
Najua.
Eti Kanyari questioned. Sorry, sorry.
He also does not need to give updates about the family. That is going beyond his boundaries. Those are the things we are talking about. Anafaa kujua boundaries zake, anafaa kuheshimu bibi ya bwana ya Betty. He can mourn the way he wants. Hata akitaka kujitoa uchi kwa live ajitoe, lakini kuenda kwa boma ya ule mwanaume kukuja kupatiana updates before the family, he needs to stop. That one he needs to stop. It's not about him. There's a family that has lost a wife and children that have lost a father that was in their life. Although Kanyari was also in the children's life, but wanafaa kuelewa boundaries. It's too much.
Kanyari hana boundary. Kanyari ni mtu ameleta barbecue kwa kanisa, akaleta manzi wa Mombasa akikimbia, akina Peter Kioi, akina Cindy. You guys need to know the lifestyle ya Kanyari. Me, I will not blame huyu Kanyari. Kanyari tunamjua ni wa 310. He is dramatic, he is flamboyant, he is histrionic, he is out there, he want whatever. Yule sasa, wacha nikwambie, media wale watu wanampost ndio na blame huyu Kanyari. Ndio mtu wako na manzi wa Mombasa akikimbia kwa treadmill kama bata. Huyu ni mtu wa mimi kai Kanyari, mliona manzi wa Mombasa akikimbia kwa nini bila viatu kama bata?
Meru Pretty.
Peter Kioi ndio huyo akilikuwa nakimbia kwa treadmill, sijui nyama zinachomwa kanisani, hata nikasema hizo nyama zilipuke. Kawira anamuita Ndandi. Ndandi ameleta mamake, ametoka Ndandi, ametoka Meru, ameleta Ndandi wetu. Kanyari is that person. Social media ndio wanastahili wasipatie huyu Kanyari. Kanyari is just a weird individual. He is eccentric. He is crazy. Kanyari want the limelight. I won't blame this individual. Kanyari mtu aliwaitisha 310 ni mtu wa kuwaambia nini hapa. Kanyari alileta manzi wa Mombasa akimbie kwa treadmill.
MP, I have a question.
Mliona manzi wa Mombasa akikimbia kwa treadmill bila viatu karibu anguke akiwa nakaa kama
Wewe
MP unafanya tunacheka
bata.
nisikize, wachana na hizo treadmill zake za kanisa, hebu kuja hapa.
kwa matanga.
Kwa nini Kanyari anaenda kuquestion katikati ya mazishi?
Aki MP tunacheka kwa matanga jamani.
Hebu kwa nini alienda kuquestion katikati ya mazishi? Kwa nini hakupigiwa Betty akiwa mgonjwa?
Si Betty hakutaka stori zake atakuja kutangaza akilia TikTok.
Ona, wanasema alipigiwa two times hakushika simu.
Nani yo?
Kanyari alipigiwa simu hakushika, Betty akiwa mgonjwa. Huoni hapa?
Kuna time nasikia walikuwa wanataka pesa AR na wako na pesa, so kuna mwenye ilibidi ametumana, sijui ni nani alikuwa ameshika pesa,
You guys,
Garuya ni nani?
wakapigia bwana.
because exactly, Diana he is a clout chaser.
Garuya ni journalist.
You do anything with the situation. Me, I won't even argue why is Kanyari doing blah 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 blah, because it's Kanyari. Kanyari anadinya Kawira Ndandi.
But maybe, but Meru Pretty, hebu tuongeni ukweli, kuseme tu ukweli.
Yani huyu mtu mnakuja hapa kuargue Ndandi.
In as much as you're saying that you cannot blame him, there's nothing we can do about it. There is something that Kanyari is doing that is going to affect the family for the rest of their lives. He's taking away the authenticity of their grief. Do you know that grief is so personal? It is something that you hold dear to your heart. It's a memory of the person that you shared your life with, a person that you loved and cared for. Imagine a person taking away that memory and not giving you an opportunity to be a part of it.
And it's the last moment, the last journey of the person that you cared for. It's very selfish. It's sad. What Kanyari is doing should not be okay, should not be accepted, should not be normalized. It's wrong. Unajua, it's not right.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's not a normal behavior. It's abnormal.
Absolutely. But now tell me, Kanyari is exhibiting narcissistic personality disorders, not treated out there because we have enabled this in religious. He is a religious figure, but this is a pure narcissist. He is a pure histrionic. He classifies himself. Yani ni mtu ako completely mental. So what are we supposed to do? The society has enabled it, Diana. He's entitled. He is here being pretentious. He knows exactly what he's doing. So, Sisi, the people who are televising him are the problem. Not Kanyari. Kanyari is sick in his head. Kanyari alituitisha 310. Me, I can't, it's like me, literally, Diana, it's you telling me to blame my patient. I'm just saying.
And that's why everyone is calling out Kanyari.
You're telling me, Diana, me and you know very well. Yes, I hear you. You're telling me to blame a patient who has sasa mtu amepona watu,
Tifi nakataa. Kiki uta add again.
Kidogo.
huyu mtu anaambia watu sijui atawaombea. This is a sick individual. Lakini in African society, these people are deemed as prophets, as they have these powers. Huyu ni Kanyari. Kanyari should be in Mathare getting Invega Sustenna because he is sick in the head, needing therapy. Lakini the problem with us, we exonerate these kind of individuals. Kwa hivyo mimi I don't blame Kanyari. I blame the society.
But MP society have started calling Kanyari out. Ukiangalia Facebook when people are calling, not TikTok, but unaona Facebook watu wengi hao wenye walikuwa mabeshte zake alikuwa mtu wa Facebook.
You hapa kwa TikTok, only on TikTok.
So people have started to call Kanyari out kutulia.
But you're still giving him money because you guys are idiots.
Na ujue bado watu watachanga. Kawira alisema hata wadosi wanachangiwa.
Hapa nini? Hebu someni screen. Hebu someni.
Alafu tena
Mnaona mzee wa Betty ako na bibi mwingine Boston. Mnaona hivyo?
ako na bibi ati US. But unajua watu hata ni kama watu wajuu kweli.
Pandisha Tifi na ni splash.
Wengine wanasema nimepandisha, ni kama alikuwa amepanda.
Ameshu.
Watu wengi watu wanasema mara ni kama watu they are not sure about him.
Might it be the reason huyu mwanaume hataki kukua vocal kwa hii matanga? Maybe anataka kurudi kwa hiyo ndoa ingine.
Unajua ni mtu private, hata Betty ni mtu private, hata Betty alisemanga bwana yake apendi kamera. Alafu people that, like watu wanasema kuna bibi US, wengine wanasema bibi amekufa, like hakuna mtu anajua story yake, unaona? Juu of course watu wangekuwa wanajua story zake wangekuwa wameiweka kila mtu. Wengine wanasema bibi alikufa kwanza.
Hebu nikuulize, hebu nikuulize, hebu nikuulize Diana, huyu walikuwa legally married?
Sasa wacha nikuambie story yake kwa sababu uliza. Walikuwa legally married.
Yes, walifanya hadi rasho harusi. Harusi wakafanya.
Walikuwa legally married, lakini huyu pia sio ati ni nini hivyo. Yeye pia sio msafi vile.
Ndio. Yeah.
Oh.
Yeah, he's not
Yeah, some questionable behavior.
za kutumia link very pretty.
Oh, thank you babe. Oh, hao watu Diana tusiwatetee, ni majambazi wote.
Habari zenu?
Sasa shangai anko.
Alafu tena poa sana Shagai. Alafu tena nini hii story ya kidogo Shagai.
Niko poa.
Alafu nani hii tabia ya nani Kamotho family guy. Umeona Kanyari analia, Kanyari analia, nani ako hapo, mama Kamotho, msichana yake, kijana yake wako hapo wanamwambia nyamaza baba, nyamaza dadi.
Ah, wachana nao matapeli. Hao ni matapeli.
Unajua mi nimeshtuka. Yaani nini huyo mama Kamotho amefuata Kanyari kama bodyguard kushinda hata yani wale mapie wake.
Diana, wacha nikwambie, usitetee hao watu.
Nimeshtuka.
Kwanza huyu Kanyari Dandi, Ndandi wa Kawira.
Ah, nani?
Usiwatetee Diana. Hao watu they are all, ni matapeli hao watu wote. Don't get involved.
Imagine jana Obidan ako kwa gari ya Kanyari wakiwa nao hiyo team na kina Kawira. Obidan was like, sasa Kanyari has been so supportive on this TikTok. Tunataka tujipange, tutasema mchango inaanza lini. I was like, yo, Kanyari is Kanyari huyu Betty hata mchango zinafanywa Blue Spring sasa unafikiri pesa imetosha ngapi?
Imagine.
Blue Spring inaingia wadosi, wanahitaji pesa ya TikTok kweli? Wale hata hawakumbuki
Kiki, unakumbuka ati
Najua kitu ninajua
TikTok.
marafiki
Kanyari, we should continue calling out Kanyari. In fact, content yangu leo ni Kanyari. Yes.
Yes.
Diana wena.
Walida.
Yeah.
Continue.
Hii kilio ya jana ilikuwa very wanting.
Nani Kiki iko kwa page gani?
Hii page inajiita Rapi Media. Ndio hii.
Kiki, uliona tu marafiki peke yake, rafiki 30 friends walichanga 1.3, only 30 friends of Betty.
Okay.
Sasa na sahi watu watatoa pesa ngapi? Na ujue Kawera alisema dadi lazima achangiwe TikTok, amesaidia watu wengi, lazima tuchangie dadi.
Ehe. Who is Kawira?
Na Kanyari akaitikia.
Na si Betty alikuwa anaishi USA
US na Kenya. Chali alikuwa anaishi US, alafu wakahamia na Betty Kenya. But Chali anakwanga in off in off US, akifanya kazi anarudi.
na watoto,
Si wanasema hapa ni truck driver, wanasema ni truck driver Boston.
kumaanisha ako na green card.
E, nasikia tena.
Si alikuwa na green card mpaka yake na watoto.
Yes, watu wote, si hata watoto walikuwa wanasoma US, ule msichana amekuwa in and off nini like US wanaendanga na Betty, ni hivyo tu wamekuwa hivyo.
Aki Utonto Dick anataka niangushe na siwezi nikaangushe.
Nimekuvuta, nimekuvuta MP. Hebu.
Na amesemea wapi ataishi na hao watoto?
Haiko, sioni guest. Hmm?
He lied for the kids.
Huyu mtu amesema hiyo maneno imeandikwa hapo for real.
Unajua ni
Imagine watu wana speculate, hata Chali hajaongea, huyo mwanaume hajaongea. Si ni Kanyari ndiye anaongea sahi.
na kwa nini mwanaume hataki kuonekana tu sana kwa mtandao? Kwa nini anajificha? Juu jana sikumuona.
Kuna watu wengine wanakuanga
Mlimuona jana?
Si camera person Kiki, hata Betty alisemanga
private.
Si eti si camera person.
bwanake api.
Huyu mtu ako na wars na ex wake. Usi ngojeni
Hapana Diana, kuna watu wengine wanatakanga kuku out of nini
but I'm telling
Ai, mourning
public.
you. No, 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 no.
shangai kwa morning unaweza jua how to mourn. Eti nataka kumourn privately. Nel no.
Yes, but he's a private, si wa
Anasi anaonekana sahi kwa picha za
Ah,
kamera.
morning.
no, what we need to know, Diana, this guy, vile unasema, is he a US citizen?
Eh,
Eh, paka.
Bibi, hebu nikuulize, Bibi, she's a green card holder in the United States. The kids wako hapa in private schools. Skiza Diana, me and you knows in the United States as a green card holder na ulikuwa una pay taxes hapa, the only benefits that you don't have in the United States is only voting rights.
ndio sister Kamoto.
Kwa hivyo huyu mama ako na benefits za US vitu sijui kwa nini hata alikuwa huko Kenya, she should have come here. Wacheni niwaambie, mimi my beloved one had the same thing, received cutting edge medical nini za hapa US na is free from this illness.
Exactly. And listen, let me tell you, that is why we need to say there's a problem.
I'm just saying,
Tunafaa
But
musikuje kunibeba
kuangalia
Merupriti, wacha nikwambie kitu.
ujinga, musikuje kunibeba ujinga hapa US mkiniambia whatever.
tuseme Arua. Let me say something.
Arwa, subiri niseme.
Ngoja niseme hivi kidogo Mary Pretty, because nataka kumute sometime.
Yes.
Let me tell you, if you want to know a person that is a good husband, if you want to know a good husband, unasemanga in sickness or in health, this for Christians. The husband to Betty Bayo is a person that has lived in America, understands the medical system in America, anajua. Betty should not have been sick in Kenya. In a normal setting, Betty would have been here. Watoto wake wako na green card, Betty ako na green card. Hata kama ingekuwa eti hawana pesa, Betty angetibiwa hapa Amerika. Tuseme tu kweli. So mimi, the thing I'm telling you, we need to pay attention. What happened? What was the gap?
But alikuwa anakuja Diana, Betty alikuwa anakuja kutibiwa
Shida ilikuwa nini? Unaona?
Diana, huyu msichana amekuwa akiishi USA since 2022 on and off.
US. Kiza niwaambie, Betty alikuwa anakuja US siku ya birthday yake, wakikuja kama vacation. Sarakabu alisema walibook, walikuwa wameenda kubook na Bonfire, wakuje kama vacation, then aende pia kutibiwa.
Na hata Kenya kuna all matibabu yote.
Hakujua atapass before afike, lakini alikuwa anakuja anaenda US.
Wacheni niwaambie kitu.
Yeah.
Wacheni niwaambie kitu. Betty akiwa hapa America, I'm telling you, they should have been, kama huyu mwanaume kweli ni mwanaume mwenye, ni kwa sababu if you are a US citizen na umekuwa hapa, you know more about preventative care. Leukemia is not something that happens within one week, guys. It's a disease that inaweza ikakuwa detected before it progresses. Let's be honest.
Hebu niongee Diana, niwaambie, musikuje kuniambia maneno za leukemia.
Ongea uambie.
Mimi na I understand hizi vitu kabisa kwa sababu zilinitendekea. First of all, inaanzanga as myelodysplastic syndrome, MDS. Kwa watoto, watoto ndio wanakuanga AML whatever nini, watoto sijui nini. As an adult, before ukikuwa na leukemia as an adult, oh, wamesema sijui dear land.
Wanasema Kanyari cries uncontrollably.
Nawaambia hivi, wacheni niwaambie, as an adult when,
Meru Priti, ona sura ya Kanyari analia.
Wacheni niwaambieni nyinyi mnajua. Mimi this is a journey I've walked, so I know what I'm talking about. Kwa hivyo as an adult ukipata leukemia, leukemia upati hizi transplant.
Umeona sister ya Kamotho?
But when you get myelodysplastic syndrome, that's when the bone marrow is really inatoa hizi like ina degenerate, unakuwa na hizi vitu. And what, let me tell you something, early detection, unakuwa na shortness of breath, and that's what I saw, shortness of breath na vitu kama hizi, but haraka hivi, let me tell you something, msiniambie late, labda ulikuwa uangalii vile unaendelea.
Wanasema alikufa na stroke Meru Priti.
Mimi wakati kwa sababu stroke, kwa sababu hizi vitu zinafanyanga mtu awe na clots, your stuff unakuanga hauna blood, your platelet count is nothing.
It's not that leukemia ilimuua.
Nakwambia leo unapatiangwa, wacha niwaambieni hizi kitu hii bone marrow condition is no joke.
Ai, yaki hisi nani Meru Priti?
Anyway, wacha ninyamaze kwa sababu sitaki okay, bye.
Wacha nikuli, unaona nini? Unaona sister
Sitaki kuongea vitu nyingi sana kwa sababu I have been traumatized by me sharing.
utakuwa traumatized yeah.
I've been traumatized on this platform of sharing what my loved one went through. Mukanitusi hapa, mukanitukana. Let me shut my fucking mouth.
Ebu wacha hiyo maneno. Unaona wig ya sister ya Kamotho? That wig is cute.
Eti how is huyu dem alikuwa anaenda kuketi na Kanyari, si aliamshwa mbio.
Mgani?
Wacha nikuambie wewe Sonia Ndegwa, usiniambie huyu Meru Priti hakuna kitu tunaelewa.
Hebu sijamuona.
Wacha nikublock gasia hii umbo, hakuna kitu unaelewa. Enda ukaelewa watu wa kwenu, umbo hii.
Wacha nikwambie, huyu dem alikuanga anaishi USA akakuja Kenya vacation, so I think ameshindanga akikuja kuja Kenya.
Eh,
Anyway, si hata nani alikuwa anaishi Kenya na alikuwa anatreatiwa Bob.
Unajua nini Arua, she was doing, imagine she was doing great even last month. There's a video circling around last month exactly on date 11 ama ni lini? Exactly one month ago, she was booking a holiday. Birthday yake is date 14th of this month. She was booking a holiday with the son, akiuliza the son, "Where do you want us to go for a holiday? Me and you, because we share a holiday." She was, imagine she was just okay. She has never been to hospital.
Wacha nikwambie Tiffy.
Yani ilitokea ile ati nasikia tu ilitokea abrupt.
Huyu bibi wa Kanyari.
Sara Kabu akasema alikuwa anaenda US hiyo vacation ndio aende sasa akatibiwe.
Yes, ati alianza tu kubleed akakimbia downstairs.
Yes.
So hata kabla Mboch aanze kupigia nini ambulance nini, yani it took some time, she bled quite a bit.
Exactly. Thank you, Tiffy. Thank you.
na alikuwa strong hadi akaenda kwa gari kupiga honi, maneighbors wakakuja.
Yes. Yes, sasa ndo watu wakaanza kuteta wakasema huyu ni mbocha aina gani mwenye uko na yeye anaona una bleed, badala hata ajue atapigia nani jirani ama nani akuje upeleke hospitali. Yani ilikuja tu hivyo abruptly guys, ati her body went into shock, she developed a stroke.
No, Tiffy, wewe umeongea ukweli. Wewe ndio umeongea ukweli sasa, kwa sababu wacha nikuambie Tiffy, vile umesema, maybe that abrupt alikuwa ana bleed hivyo kwa sababu platelets zake zilikuwa na ako Kenya.
Na wacha nikwambie kitu.
Kwa hivyo hizi maneno za ati mabone marrow sijui nini ako Kenya, so ilikuwa
Meru Priti.
Wacha kuinsist hapa kwako Kenya.
Sasa we chief
Wacha nikwambie kitu Meru Pretty,
no, hii kitu ina
Wacha niseme kitu Arua, nione una nani.
hata USA unakufa.
Wacha nikwambie Arua, wacha niseme Meru Pretty, wacha niambie Arua kitu.
no, we Aro unielewi. Naona
Unajua Arua, I think it's good for you to allow Meru Pretty to talk about the disease and everything because it's a learning moment, unaona?
siongei tena.
Like
Amesema anakuwa triggered.
Anajua sana. Aro anajua sana, siongei. Aro anajua sana.
another thing, wacha tuseme
Amesema anakuwa
Najua
kweli.
traumatized.
Aro anajua sana.
No, another thing. Meru Pretty, another thing lazima tuseme, you can't say that ati hata USA unaweza kufa.
Siongei.
That's not a right thing to say. USA watu wanakufa, but USA has the top of the world hospitals.
True. True.
So if by the time you die in the USA, ni kitu imeshindikana kabisa. Unaona, sio kama Kenya. Here we have access to top notch medical whatever care. So we can't say ati we are comparing it to Kenya, ati kwa hivyo angekufa tu hata angekuwa Kenya. No. I think that this is a learning moment and we should all give each other an opportunity to learn, whether we knew what happened or not. Wacha tu nani atuelezee whatever is there. We are going to pick a few nuggets.
No, I don't have to explain because people, they are saying I ninyamaze while I'm telling you guys, I'm not trying to say what Shiro, no, what this lady went through. But the problem is, you guys, I think you think I'm trying to say that, oh, she did this, but I'm trying to tell you guys the warning signs and what I saw and what saved my loved one's life. Unaona? But nyinyi mnajua sana, let me just be quiet and then kwa internet and get awareness.
Lakini wewe kwa nini unataka tukubeni
Wacha ninyamaze, I'll create my own stuff kwa sababu unajua this is the same thing nilisema hapa and I got trolled.
kwa nini unataka tukubeni? Please, Meru Pretty, if you want to teach people, teach people.
Staki.
You don't need to like, okay, fine, sawa.
No. Yeah, wacha ninyamaze.
Hizi ni gani hizi?
Nimeambiwa nyamaza tu.
Guy. Haya, nimeacha. Anyway, mimi namaliza na mute nikisema Kanyari, shame on you. Jitoe kwa kujitoa cloud hizi.
Mnataka tusikie hii story?
Kwende kabisa na kichwa yako.
Ah, ah, ngoja tusisikie hiyo story kwanza, acha Diana malize.
Mnataka tusikize hapa huu dem akiongea jana, anasema nani alikuwa ameshikwa na stroke ya shingo.
Nani tuende nalo ati nyamaza. Wacha nikwambie, ukiniambia ninyamaze, I'll block you.
Kanyari done. Kanyari amedo what?
Especially when you're pseudo. If you tell me nyamaza, I'm just gonna block you, man. Usiniambie ni nyamaze. What are you fucking telling me?
Unajua
Arwa, utaenda huko kwa hati ukaongee huko, si hapa.
Meru Pretty nakwambia wacha kukasirika.
Wacha nikwambie utaenda huko kwa hati ukaongee huko, usiniletee.
Wacha tusikize hii audio alafu ndio mtulie, tulieni, relax, relax.
Eh, oi,
Mamake, kwa sababu Betty alikuwa amefungua macho na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini kishingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu 7 7 7 in the evening, akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote, anaangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu, alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa, mom." Akapiga magoti kwa ambulance.
Nianzie mwanzo jamani, kwani hamsikizi? Wacheni hizo.
Pana kashaka noise. Hatusikii clearly.
tunasikiza.
Okay, ni place yenye walikuwa, unajua ni hoteli Blue Springs, so lazima ilikuwa pia na kelele. Ni nyinyi msikize tu vile mtasikia.
Ama tuexplainie Kenya amesema.
Ah, ah, we sikiza, sina nguvu.
Na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini kishingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu 7 7 7 in the evening, akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote, anaangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu, alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye
Kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are afraid. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa, mama." Akapiga magoti kwa ambulance. Ambia Mungu, usiache mamangu akufe. Kile wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku 2 na angetreatiwa. Already kansa ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujalose. Na ile kitu tunaweza fanya ni kusimama na watoto wake, kama vile Sir James alisimama na watoto wangu nikiwa na Betty, tusimame na watoto wake. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta sio mtoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake. Sky.
Wah, manze, mmesikia?
Lize, sijaelewa hapo ati Sky akaingia kwa ambulance akamwambia mama this kwa hivyo they knew she was sick.
Ili before aende Kenyatta you'll fight. Yes, hii ni akitolewa AR akipelekwa Kenyatta, ilikuwa saa 1 usiku.
Oh, already kama alikuwa ashapelekwa hospitali.
Yes. Yes, sa akichenjiwa apelekwe Kenyatta. Kufika Kenyatta angetibiwa, kansa ilikuwa imeni, akiongezewa damu inakunywa.
Wacha niwaambie without being judgmental, because now wale watu wananiambia Meru Pretty tulia, because I'm in a place where I can educate people about this condition. Kama mnaweza nisikiza for like maybe 2 minutes, niwaambie how brutal hii kitu inakuanga inakugonga, so I can understand vile nani anaitwa nani, huyu anaitwa nani huyu Betty.
Shiro wa GP.
Yeah, wacheni niwaambie.
Betty.
Yeah, sasa no emotions, kwa sababu I've gone through this in remission for 5 years, so naelewa. It was during COVID when after we got the flu vaccine, and my loved one would tell me hasikii vizuri, anasikia kama ako na baridi baridi hivi, anasikia homa homa hivi. That time it was during COVID, so I was working long hours. So kwa it, please, and I ask bloggers not to blog this thing because I please, I don't like this stuff going kwa sababu my family and everybody. I humbly request, don't put this kwa blogs. Please. Wewe ongea. Okay, wewe ongea, wewe. So wakati one day I came from work. Sasa nataka kuonyesha muangalie the way wanasema, "Oh, she just felt this sick," and whatever, how hii kitu, and you compare medical expertise in different locations. So when I came home, my spouse said, "When I take the kids up the stairs, I'm losing my breath." Now you see, I was so tired because I had just come from work. And I was like, "Damn, you just had COVID nini, ulikuwa na cough, ulikuwa umeambiwa sijui you have a cough." And I was like, me in my head as a nurse that time, I thought it was blood clot. Like, are you getting, no, I was like, "Do you have a PE and whatever?" And I was like, "Oh, maybe you should run to the ER."
And I was like, maybe you have something in your heart. Me, that's what I thought. No symptoms, nothing before. It was so abrupt. So I can see vile Betty, this thing happened to her. So wakati ni mimi tulienda nikampeleka ER because I have little kids. So I came home and I was like, me, I was thinking, oh, we're gonna see a PE, we're gonna see whatever. Wakati labs zilifanywa, si unajua ukienda kwa ER watafanya kwa sababu you're having shortness of breath or whatever. Wakati walifanya, mimi nimelala, mimi napiga simu kwa sababu I dropped him to the ER na mimi nikarudi maneni kwa sababu I have little kids, nikakuja nyumbani. Wacheni niwaambie, mimi ninapiga simu nikauliza, nikapata hata na shake, nikapata nurse practitioner, nikamuuliza what is the thing, and the nurse practitioner was like, nikamwambia oh, mimi na kiherehere, nikamwambia mmepata pulmonary emboli sijui nini nini nini. Akaniambia oh no honey, the blood work don't look good. There's no platelets. He got platelets in the zeros. Like, ooh, the blood count, the white count, like ni kama hana damu. And I was like, the fuck? What is going on? So anasema, oh, we gotta infuse. First of all, we gotta give platelets. You don't know what is going on. Very great, optimistic. Let me tell you something. One thing that saved my spouse always is sometimes when you don't know anything, it's good for you. Because for me, I would panicked. But he was like, they're optimistic. His wife is there and whatever is good. But akasema, wakamwambia, so they were like, oh, the platelets are nothing. And I was like, what? When I had those numbers, I don't even remember. They were like in the 20s. It was like, and I was like, are you guys gonna do so? They were like, oh, we're gonna keep him. Oh, he had a cord and his primary doctor and put him on Bactrim. Let me tell you something. That's why you always have to advocate for your loved one. So the primary doctor and put him on Bactrim. And so they were like, oh, Bactrim can decrease your platelet count, apparently. So walikuwa nasema, oh, it's because of the Bactrim. And I was like, oh, hiyo haikai sawa. Ikui ni kwa sababu daktari wake, kwa sababu alikuwa na cold, unajua before alianza kukohoa, akaenda kwa primary care doctor, akampatia Bactrim. So daktari kwa ER wakasema Bactrim inaweza shusha your platelet count. Lakini hizo platelet count vile zilikuwa zimeshuka, mimi hiyo kitu ikaniambia, ah, no. So wakaanza kusema let tutoe hii dawa, hii antibiotics, kwa sababu hii antibiotics inaweza shusha your platelet count. No, Bactrim, if you do Bactrim can. Hata mimi nilifanya, niligoogle nikaona it can. So walikuwa nafikiria hivyo. Ai, lakini hizi vile ziliendelea, still wamempatia platelet, anapewa platelet leo, kesho hakuna. Tukaenda kwa nini, kwa medical ward. Jamani, sasa hiyo ilikuwa wakati wa COVID. Mimi natoka hospitali, hiyo time nilikuwa regular nurse. Natoka hivi nafanya madouble shift zangu, niko na nani nyumbani, naenda hospital. Jamani, hakuna hata isolation. Exactly, even quinine. Nakwambia amepatwa na flu kwa ile hospitali huko Kennestone. Ni kwa sababu ya nini? Mimi madaktari wangu wale ninajuana nao, hiyo time sikuwa nimefanya what I do now. Kwa hivyo nawaambia differential diagnosis. Unajua nyinyi mnajua differential diagnosis. Tunaangalia mimi, let me tell you something. That why is very important.
to have even a relationship. Now, mimi differential diagnosis, me I never knew anything about multiple MDS, multiple syndrome, myelodysplastic syndrome. Lakini vile nilienda nikasoma differential diagnosis zangu kwa MedPub, nikaona, nikaenda huyu primary doctor, nikamwambia kuna kitu inaitwa myelodysplastic differential diagnosis. Ananikataza. Nikamwambia you have to do this, you have to do this. Bone marrow ikafanywa. Bone marrow kwa hiyo hospitali, they are not specialists kwa bone marrow. How many days? 2 days. Every day. Hiyo time ya COVID, mtu alikuwa anapewa damu. Jamani, mtu hapewi damu. Ati lazima upewe damu your blood count ikishusha to 5. Mnakumbuka wakati wa COVID hakukuwa na damu. Mimi nimeng'ang'ana, mimi na mimi nikihere, napigia hospital administrator, blood count imeshusha CB 5, platelet hakuna, nang'ang'ana silali, nasema lazima muinfuse, lazima mtransfer. Na mimi vile nilikuwa napata hizi mavitu, these doctors wakaona huyu mwanamke anajua what she's talking about. Mwanamume black kama mimi amekuwa ngozi yellow. Munaelewa? Ndio tukatransfer hiyo, nikasema you have to transfer. That's why you need to advocate. Na hiyo time, wacheni niwaambie sasa, niseme hiyo time ni ile time nilikuwa huku mnaniona niko active kwa platform zingine na kuwa na support huku ninakufa, and I never said a damn fucking thing. We, mimi hakuna mtu anaweza ni pull down. I know I'm a very strong human being, mentally, physically. Niko na watoto wadogo. Kuna mtu mmoja nilikuwa na share na yeye hapa, never was, na ndio maana uliona Diana Rose aliturecord ile siku akisema ungetuma hata matunda. If she would play that recording, you see how angry I was with the people I was associating with that time. Tukatransferiwa, nika advocate. Hiyo time nilikuwa just a regular nurse. Nika advocate, tukapelekwa kwa hospitali ambayo specializes in bone marrow. Immediately bone marrow na NP wakafanya hapo sasa, tukapata ni myelodysplastic syndrome, MDS. The same stuff munaona na hiyo kitu, by the way, I'm not 100% sure, lakini naona ilikuja na COVID vaccine. I swear, nilifanya my research. Ukiangalia wale watu walipata, if you look at the research, wale watu walipata Moderna, they had something with myelodysplastic syndrome, but it was not reported because people wanted, walikuwa wanataka watu wapate COVID vaccine. Mimi tukaenda hiyo hospital, nikamwambia daktari hapana, lazima twende. Second, nikapush, sodium zimeshuka, nurses huko wanakuja kwa nini, mtu ni neutropenic. Mimi nimetoka kazini madouble usiku, nimelala sijalala. I was going nuts, but I never showed that. Mlikuwa mnaniona tu hapa nikiwa natuma lion, nakuwa na support watu, nafanya vitu, but I was going through hell. Kwa hivyo tukatransferiwa. Wakati tulitransferiwa, au daktari ni ma specialist number 1 in the country or number 2 in the United States when it comes to those bone marrow issues. Wakatuambia the issue. I'm telling you, vile Betty, maybe if she was there, it had not become leukemia. Because walituambia if it's leukemia, you cannot do bone marrow transplant. But let me tell you something, the challenges that we had.
The doctor said this. In the United States, there are no Kenyans that are in the registry for bone marrow. Nobody. You're black, you're Kenyan. Kenyans don't register. Oh. So you getting a match kwa bone marrow is zero. So what you can do is preventative care. We give you chemotherapy to suppress, and you're done. Maybe you can survive for 5 years or whatever, and you're done. Hey, the siblings, no match. Oh. The son that time was like 5. He cried, he said, he didn't even know what the bone marrow was. He said, I want to give my daddy bone arrow. He said, oh, I want to give my daddy the bone arrow. Ah, my daddy want a bone arrow. That's what you'd call it. He said, I want the bone arrow for my daddy so I can have my daddy. And I said, God, you hear that little boy? He said he want the dad to have bone arrow. He didn't even say bone marrow. He said, I'll give my daddy the bone arrow. And let me tell you something. That cry of that boy, love the dad to death. Will die for the dad. Mi sijaiona mtoto anapenda babake kama huyu. Akasema, I'll give my daddy the bone arrow. They tell the daddy, I say, the doctor said, the boy is so young to give the bone arrow. He can't. It has to be siblings or we get a donor. Guess what the donor? The donor in the United States, no Kenyan. So the chances were zero. Zero. That time, no one knew what I was going through. Keep quiet. I'm here to enjoying TikTok, oh, giving gift, enjoying. Ooh, zobu, zobu, oh, le, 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 ee. I'm dying here. Thank God by the way, I am the best nanny in the whole world. 5 years I lived with this woman. That time was when I was very active on TikTok, guys. So we started doing palliative chemotherapy, like to suppress and have so that the bone marrow can produce. That chemotherapy, 1 week, whatever, 2 weeks and whatever. The same way, Betty, I see what she has gone through. That's why I'm sharing this story. Nakwambia, tukafanya matches, hakuna mtu kwa familia imematch. The son hawezi pewa kwa sababu ako 5 years. Huwezi toa bone marrow kwa mtoto mdogo 5 years, right? So mimi niko hapa nang'ang'ana, tuko hapa, mi naenda kazi, business, mimi na manage everything. Let me tell you something. Tukatuma match. Do you know God? Na ndio maana mimi nobody can put me down on this platform. Hata wakati hao kina mamnyako walikuwa wanafungua live wakinitusi. Wakati mlikuwa mnanitusi mkiniambia sijui nikachange diaper, sijui nikafanya nini, nilikuwa nawaangalia na cheka. Nasema how God has amenitoa mbali. In the United States, I think he got 10 matches because once they did the match wakaweka kwa registry, lakini hakuna Mkenya. 10 matches. Daktari akasemaje, what? You're fucking a lucky man. We got 10 matches. Has never been seen. My prayer. Hakuna mtu by then nimeambia kwa hii TikTok. None of you mother, none knew what I was going through. None of you guys. I was going to work. I was supporting people. I was doing my stuff. I would get up. I'll go to the hospital. I'll do my stuff. None. 10 matches. And the day of transplant came. And the doctor said, if it was leukemia, thank God it was never leukemia. Because the way my myelodysplastic syndrome, Inakuwa speed, and I think that's what Betty got. Hiyo myelodysplastic, lakini hizi vitu haraka haraka within a month imeshakuwa leukemia. Na ukiwa adult ukishapata leukemia huwezi patiwa bone marrow for real. That was the specialist hapa US wali. Me, I'm not a specialist in bone marrow. So walinisema hivyo. Lakini wacheni niwaambie. Wache ni block it kasia. Unakuja kunitusi tekanta ya miraa umbwa hii. Enda huko nyanyarukia gasia. Kuja kunitusi hapa ate uongo. Ona hizi magasia. Look at this. You moderators, akina Kiki, why are not seeing these idiots?
Meru Pretty, wacha kubishana na watu wenyewe.
No, but you have to block them. You have to block these idiots.
Yeah, for just focus on delivering the message because you're creating awareness. Eh? We cannot argue even with people we don't even know.
Got you, babe, tutablock wote, endelea.
Yeah, the story is yours.
Sijali.
You own the story.
Like Diana, like vile Diana owns her story.
Okay? Yeah.
That's why I'm owning my story.
Yes.
You can never take my story. Mulinitusi kwa hii TikTok. Mukaniambia sijui nini, you're battling sijui nini. I am owning my own story, oh, because it has been 5 years of triumph, success.
For Betty, with the way you have explained, hapa tuko Kenya tuko na
No, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
we don't have a good healthcare system.
Exactly. Wacha nikwambie, kizungumkuti ilikuja kwa hiyo transplant until nikaulizaje, what did I do? Kwa sababu mimi ndio nilisema let's do it. Wacha nikwambie, ukishapewa hiyo transplant, unajua mimi nikafurahi hiyo siku. Mi nakumbuka hata niko na picha kwa my living room big, hiyo siku tulienda, unapewa hizo tu, nako kakitu kanakuanga kadogo kanakuanga unapewa, nakwambia, kwa sababu your wipe, na unaambiangwa there is no turning back. Do you know they wipe everything? Your bone marrow is stripped. Now you know without your bone, without bone, you have nothing. You are nothing. If you don't take that, hata unapeangwa dawa. Guy, tulikuwa tunaenda hospitali. The complications began. Oh. The complications began. My spouse stayed in the hospital 4 months. 4 months. Brain, sijui nini, 4 months. Did you hear me come here? Did you hear me come here? Mulisikia Meru Pretty akikuja hapa? Did you hear me? And that time I was supporting some motherfuckers that were never grateful. 4 months. The only time you knew about my stuff is when Diana recorded me. Akaleta hiyo vitu hapa. That is the only time. Oh. Ni wakati nilikuwa na complain, watu wengine hata muwezi mtu, ni wakati nilikuwa anga matunda. That is the only time. Nakwambia hiyo kitu is no joke. First of all, unapatwa na kitu tunaitanga graft versus host disease. Kwa hivyo your body ina reject ile organ. First of all, lazima wakumonitor kama ile graft imechukua 4 months. Endeni muangalie, sitawaambia what is the cost of bone marrow transportation, bone marrow transplant in the United States. Sitawaambia without complication. Now you uangalie complication, almost 5 million US dollars. Mumewahi sikia nikiwaulitisha mchango hapa? Na still I support you guys and help some people think that I'm not blessed. And guess what? 5 years of remission. 5 years remission. Huh? Kwa hivyo wale mlikuwa mnanitusi anga uko na nini 5 years of remission, mnajuanga remission ni nini? Mnajuanga remission ni nini? Free of that disease or illness. God has been so great. Kwa hivyo ukiniona nikikupatia lion, nikikupatia universe, nikikupatia nini, hata ukinitusi is because I'm blessed na najua pale nimetoka. Where God has gotten me, hapa sijatumia 5 million US dollars. Hata nikikupatia lion is not gonna equate to 5 million US dollars. Healthcare in the United States is great. Musiniambie Germany na Canada and whatever because you have a waiting list. If I was in Germany or Canada, maybe I'll be on a waiting list and I would not have gotten what I got in the United States. That's why sometimes private insurance in the United States is great. If you don't have insurance, then but if you have insurance, is great. Lakini wacheni niwaambie, believing in the Lord, helping the poor, and just being a great person. Hakuna mtu anaweza kuput down. Mimi nimeona hell, hata mkinikas kwa hii platform. Sio sema yee. Kwa hivyo akikuwa huko anaiba pesa za watu asiniletee mimi. I don't. Ako hapa ana watch huko, alafu akakuwa kwa live ingine ya Muli akaambiwa hebu apologize kwa vile unatusi nini familia yake, kasema I will never. Hehe, sasa ona umeshikwa ukiiba pesa za wagonjwa.
Muangalie sasa na vile anakaa, vile anataka tu.
He? Kwanza na kwanza leo nilisema Kapunye wa Nakuru, alafu watu wakasema ati nisiseme hiyo jina. Hiyo jina si ati nasema kwa sababu Diana is, usiseme kwa sababu hiyo ati Diana. No, she's not harmed.
Hiyo ni past, it doesn't apply to her anymore.
I don't call.
That's not her truth.
No, it doesn't. It doesn't. Yeah, so I was ati kuna mwingine alikuja hapo na Masuda akasema, so you made peace and you're using that one. No, I'm not referring to, it's this one who was insulting me and insulting my spouse. And she walifungua live hapo wakinitusi na watu wengine sijui walikuwa wanaitwa kina nani. The whole night walikuwa wanachukua shift. Kwa hivyo enda ukakule yogati zako huko na hizo pesa unaibia wagonjwa. Ni Mungu ako na nini. She was praying ati I should be reported. Na alikuwa huko na watu wanajua vizuri sana ati how America system works. Dwanzi Pro Max. Huyo mama simpendi mimi. Welcome Diana, simpendi huyo nani huyo mwanamke wa huko Nakuru. Ni anaibia wagonjwa akikula yogurt hapo kama Yukabeke. Anikome. That woman really insulted me.
Ati alikuwa si yeye alikuwa supposedly she was the caretaker of Sheila. Ati ana chakula ya Sheila.
That nikwambia Vahala, nakwambia she brought people kwa hiyo live, me I was on that nini. Akasema kuna mwingine alikuwa huko na Masuda akisema by tomorrow she doesn't need, she's not gonna even have a job. She's fired, we've reported her. Na huyu mama sijui nani huyu mwanamke huyu Kapunyi wa Nakuru alikuwa hapo akisema hey, yes, yes, let's do it. Hebu chukua mic mtusi. Nakwambia bwana alitusiwa. Mtoto ametusiwa. Guy, huyu mwanamke I can never, never,
Yeah, she has a bad attitude. Ukimuuliza maswali anajam.
never, never. Kwa hivyo huyu
Hata ni vizuri alitolewa.
muone sasa anaibia wagonjwa. Unaibia mgonjwa, mtu ako na spinal cord injury, unaenda kutusi daktari hata uelewi. Kazi yako ni kukula yogurt huko za wagonjwa, ukisema ati mgonjwa ulimnunulia keki mbili na yogurt. Keki mbili na yogurt ndizo huyu ni mwizi. Umeacha familia yako, umekimbia kutekia ati mtu hata ati spinal cord. The same way alifanya kwa Cindy Jeff, alitoroka kwake akaenda kukaa kwa nyumba ya Cindy Jeff.
Alikuwa anakaa na yeye why? Because there's a time
Cindy Jeff, hebu mtamuuliza, nilionanga hizo. Mimi mama aki nakwambia, wacha nikwambie world.
kulikuwa na chance siku moja Cindy Jeff alimfungulia.
Huyu mama hakuna mtu, watu unajua kwa hii platform watu wamesemaje, unajua wivu, oh tutamharibia. Huyu alifungua her whole life akaleta watu, I swear Kaifafa, ungeona hiyo live bwanangu alitusiwa kwa hiyo live.
Mtoto wangu alitusiwa kwa hiyo live, alikuwa amefungua kazini kwangu. Akaambiwa, akasema walikuwa wanapiga makofi, anapiga madrum pe, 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 pe. Sasa kama ningefutwa hiyo kazi, ulikuwa unataka tuchangie hiyo mtoto Shira na pesa gani? Ulikuwa unataka tuchange na pesa gani? Nimewalisha nyinyi hapa na hiyo kazi mnatakanga kuharibu, nimewalisha na nitasema hivyo tena, hata we nimekulisha.
Alafu she has the audacity leo hii anaweza kuku
Na mbona anajitanga majina za watu, mara sijui mama nganani, sijui mama Shela, mama Sheshe.
si ni mgonjwa, nikaa ni ugonjwa.
Next time utasikia akijiita mama Wakio, mam. Yani mbona, kwani we ni mama wa kila mtu hii TikTok? Mbona usijiite jina lako? Find another name. Jiite mama wa mayoghurt na ngumu mbili za wagonjwa.
Hiyo itamsuit vizuri sana.
Mama wa kukula yogurt za wagonjwa. Like ati mamu huyu, mamu huyu, ati mamu. We ni mamu wa nani? This woman is like, she opened her life to insult my spouse the whole fucking night and my child. Ndio maana mimi nilimuona hapa, niliuliza, hata nilivyo sikuwa nimeambia auntie, ni sahi nimeongea, nikasema wacha ni tu ninyamazie. Lakini when she came here roho yangu ikatoka. Walikuwa hapo wakiwa na mwingine sijui alikuanga na kuna mwanamume mwingine alikuanga na misuli hivi, alikuwa na kani kama anakunywa testosterone, alikuwa very aggressive man, sijui alienda wapi huyo naye. Kulikuwa na mwanamume wa hiyo magroup alikuwa na kani kama anakunywanga ma testosterone extra, alikuwa aggressive. I've never seen an aggressive man like that. Sijui aliendanga wapi, maybe alikatika mboro.
Huyu
They were very vicious people. No wonder like hujui mtu, hujui watu wametoana wapi, unachukua vitu zingine unini ati mna nini panga. Hey, akakazi, yeah, drums zinapigwa, hallelujah. Akwende na huko na ameibia mtu ako na spinal cord injury.
Imagine always posting about this girl and then just to find out kwa ground she's not even doing anything. Not even she hasn't been
How can she do any atafanya saa ngapi na kazi yake ni kununua yogurt na nini sijui keki mbili. Kwanza anajua mtu wa spinal cord injury lazima umpatie vitu roughage kwa sababu unajua like hata mtu aelewi. Alafu anasemaje? Mimi nilishangaa akisema, oh, tulitoka general ward, tukasema nipelekwe private because anga mtu anga akikunya hapo. Nikauliza, wewe kama hakuna TikTok wale watu wako kwa general ward, kwa hivyo wao wako traumatized. Akasema ati nikakuwa traumatized. Si uende kwako nyumbani ukalale huko ukakuwa traumatized kwa nyumba yako. Umepeleka nini? Unakuja TikTok uchangiwe ndio utoke uende nini? You should care about that mgonjwa, sio wewe. Uko wewe unakaa uko na trauma. Wewe ndio una give people trauma, si ati wewe unapewa trauma. You're the trauma yourself. No mama, she is like no, no, not that woman. Mm-mm. Huyo mm-mm. Mnasemanga watu, huyo ndio mimi alifungua live hapo. Hey, na vile alikuwa anapiga madrum zake za utakataka hapo akifurahia.
Na hataki kuulizwa umefanya nini na pesa ndio you get more so that huyo msichana asaidike, hataki.
Sasa ulikuwa
So which means to me she didn't even care about the girl in the first place. Hata vile alikuwa ready to quit immediately when amekuwa busted.
yeah, Vali, na mimi sipendangi kufanya hivyo, but let me tell you something. Mtu huyo nakwambia wewe nakwambia alifungua live. Unajua hiyo time watu walikuwa wananitusia bwanangu hivi kidogo kidogo hivi, huyo alifungua a full live. The whole night walikuwa wanachukua microphone ni kama wako shift. Huyo alikuwa shift ya matusi.
Wow. Well, she's getting what she deserves. The bed that you make in it, so you shall lay in it. Idle behavior ama jobless.
I would say
Jobless. Hiyo ni matabia za huyo moto nini. Mimi hata ningekuja hapa hata nini hiyo mtoto, lakini vile niliona huyo mama hapo nikasikia, nikafikiria anaweza hata kula dururi yangu, hata ipitie hivi, maybe Sheila aseme hebu nikupatie maybe hata 1 cent na ni pesa yangu, nikasema sitaki. By the way, that's why nilisema I can't. Huyo hawezi hata kula my cent. Afadhali iende nikatupe huko kwa choo kushinda huyo mama huyo, sijui anajiita sijui mam nani, kuibaiba majina za watu. Hebu ninyamaze because ameniharibu roho. Hata nilimuona kwa platform ya anti nikasikia ni vile nilikuwa kazini, so discuss na mastori zake haziishi, lakini wakati nilisema wakati wa pesa akatoroka. Na uliona bedsheet zingine alikuwa anauza ugly bedsheet. Sasa sijui ni kina nani walikuwa wananunua hizo matakataka.
What? Imagine nilikuwa nasinzia. Sorry guys, natafuta hata clip walipelekana na Nyako, huyu mam Nyako. Like she becomes so rude. Ama not become, that's just her. Ni kama hiyo ni personality yake.
Saa 3 asubuhi niko Kisii, naenda kukuni huko kwa public toilet.
Beba tissue, beba tissue, beba tissue.
Tishu nitatumia zile nguo za mamake amehangi kwa kamba.
Never associated.
Ya saa hii uende kutusi nayo maji.
Support mpaka ndoa ikakuua.
Meet, unaona ma colleagues mna meet mnakula watu mpaka unatumia mimba. Who does that? Na kukopa watu inbox utokagi. Who does that?
Think ilikuwa tu story.
Is also making the same argument.
Yeah. Acha 100 times over.
Kendo.
Yeah. Yes. Why would I pick a that? Tena wachezeshe.
Mahali ulipo kachungulie kama babako na buzi la mkundu, manake saili la kukereke
Never sent any pictures.
Postie na going on. That's why nimeambia mom, if somebody
Stretch marks kwa tumbo, you know zile stretch marks za kuzaa ama
So JP alikuwa anasema nini?
Mpaka unaogopa.
Akamuua hivyo mamnyako.
Sisi wote watoto wote
za kuexpand.
Napigwa.
Choo yenye iko ndani ya nyumba yetu, so lazima tujenge choo. Nita work hard tu nijenge choo. Sitaki ya kuchangiwa, sitaki aibu ndogo ndogo. Arwa hapa ataanza kuuliza maswali, simiti zilikuwa ngapi, nini zilikuwa ngapi, nanunua mwenyewe. Nyama nongeo.
Si Rachel anafurahia.
Ati sasa naambiwa nitoe accountability ya choo. Hiyo ni aibu.
Na si kwa mimi napenda Rachel like unini, lakini I find her content hiyo kuscream na kuanga hata sielewi. Sasa I don't know.
Kwa nyumba yote alafu nikuje niambiwe leta accountability ya
Ako excited.
Na kuanga too much. Mimi nilikuwa nataka
Ana exaggerate for sure.
That's what I'm saying. Ah, kama ile ya hey, ninakula murija. Yeah. I'm like, geez, it's a little inaka, like I don't know.
Ana overdo. Like calm down, calm down, honey.
It's not that serious.
Eh. Ah,
I feel like, Rachel has been trolled so much here in this platform that she always has.
I'm sorry, Valhal. Valhal. I'm just like, I just wanted to be a little gracious, but it's a little like, ati ona, napika chakula. Hivi ndivyo unapikia bwana.
Mwenye wivu mjinyonge.
I'm like, yeah, I'm like, girl, like, chill. Like, okay. Even as we cook, but I mean, if it's your content, that's fine. It's just too much, you know?
She has to let her people, her audience know, like, mi naona ni because she spent so much time fighting people.
Yeah, yeah.
Sasa ako always in that mode, yani ni kama it's engraved in her, like you just have to talk this way so people will understand you because ana mi naonanga naona watu wake hata hawa like ni mahaters, like they are her haters or something, like she's always talking to haters.
Anaona anaonanga ni kama
She's fighting everybody.
fans wake ni
Ah, because she's always addressing them. Mwenye wivu mwenye nyonge. Sasa na ni watu wako, see you just nini what? So it's like because I mean, she has spent a lot of time being trolled by that comment section, so she's always attacking the comment section.
Imagine.
She's always at war with them. Ni kama she's not over the, aja, she's always thinking like these people are out to get me or something. So she has to be loud and
And I think, and I'm not, I think, well, unaweza enda anywhere, but I think this, if he is a spouse, roho kula kile kinachotaka, whatever that the Swahili say. But I think she has a better life in Kenya than going to the UK. UK umeona, UK umeona vile we UK character.
I'm telling you, yeah, people won't pay attention to you.
Kwanza I'm sorry, like umeona manyumba za UK sometimes kama huna mihela we nime haki afadhali. I swear to God, I'm sorry people who live in the UK, but we UK sometimes kama una pesa nakwambia hizo manyumba zinakaanga ni kama haunted homes. We umewahi ona hizo manyumba wewe? Kama kuna itangwa sijui nga East UK kuna kanga rough kama kuna streets zingine mi, I don't know, mi naonanga huko kwa mtu mwingine akifanya content ya huko TikTok, place ingine naonanga blacks wengi wakiwa we nasema huku I know US even as we have those rough places, but vile lifestyle yake iko ate uongo.
Mm-mm.
Mimi naonanga, mimi sijawahi enda huko by the way, ni kama vile mnaonanga hata US. Sinasema I'm being a little biased, I'm saying nimeona zingine zinakaa a little, I'm saying her lifestyle vile yuko vile anajiweka, I don't think she will kwa hiyo kama neighborhood zingine. Huyu anataka
She will do better in Kenya. She's doing very well in Kenya.
apelekwe State House. Sisemi msinipatie wrong, sisemi, lakini kuna manyumba zingine we, anyway, wacha ninyamaze kwa sababu mimi sijawahi enda huko, kwa hivyo sijui, lakini ni vile naonanga lifestyle yake akiwa Kenya anakaa atakaa vizuri kushinda akiwa majuu.
I think people just
That's what I'm saying.
For sure. But people just fantasize about the idea, the idea that you're going to a different country. But when you get there, the reality is different.
Yeah, lakini mimi naona akiishi maisha mazuri sana mimi huko Kenya. I don't, mimi naona akikaa vizuri, mimi ningekuwa yeye, mimi siwezi enda. Unless kwa sababu of course mtu anafuata mtu wake, lakini
If yeah, it is better to stay home.
huko Kenya mimi naona hebu niwaulize huko UK hata the same way na hapa US ni wapi exactly?
If you can afford it, if you can afford it and you are comfortable and you have the money, just stay home.
I swear to God, aki nyumbani kama vile mimi naona akiwa, mi naona nyumbani anakaa vizuri, kwa sababu unafikiria hizi wigs anavalishwa na hizi makeup UK ata afford?
Hakuna, there's nothing you're going to be chasing her there.
Hey, UK ukalipia ate makeup artist anga wig installation every day. Hizo pesa, hizo nywele utanyoa mama. I'm just telling you. Hata hapa life is expensive and especially
Atakuwa atafanya she will look at YouTube tutorials. She'll have to teach herself.
aki nyumbani ukiwa na pesa is really good. Na ukikuwa ile life anakaa, mi naonanga kama ni a real life vile anakuanga na nini, afadhali hiyo bwana tu atoke UK aende wakakae na yeye, kwa sababu hebu nikuulize, okay, yeah, hebu nikuulize, first of all, Rachel UK ako na, okay, aki kazi ile anafanyanga ni hizo interior design. Unajua ukienda huko, hata huko ukikuja huku US, do you know how long it has taken me to build what I have? I've been in this country over 20 years and I've worked over 15 plus years. So imagine mtu anakujanga unaanza from, unless umeolewa na mtu tycoon, yani mtu wako already established.
Well,
Kama mimi saa hii maybe nikioa mwanamke atakuja, ama mwanamume atakuja hapa akute what I have, God forbid, I'm just giving an example, si ati I'm doing that, nasema so uta enjoy maybe part of that, lakini saa hii jamani, he, ate uende huko sasa, we Rich, vile unakuanga hiyo lifestyle yako, unaenda huko hiyo kutaanza kazi ya kuosha washosho.
ai hatawezana, atakuja home right away.
Si ndio nasema mi naona lifestyle yake ya Kenya iko sawa tu.
Yeah.
Nasema tu nani siku ni mi, I'm just saying, kwa sababu ni vizuri watu wakinini, kwa sababu we mi maisha ya majuu mtu huanza tu, mi I'm just saying this, nilianza from the ground up. I remember being in an apartment and then after the apartment going to a home. I remember all those working as a CNA, then getting working, going to school. It's not like I just came and I was served whatever I have on a platter plate. Something that's my hard blood and sweat, man.
Sleepless nights studying for your difficult exams.
Exactly. Having kids and going to school for my masters, going for my, like, well, si kitu rahisi.
Yeah, if she has a much, her life is really doing well over here. She's flourishing over here. So I don't know, ni kama she'll go backwards when she goes there. 'Cause and then people don't treat you the same. Over there, you're like a nobody. Nobody's giving you your. But anyway, I'm not trying to discourage anybody, but she'll just have to see for herself. Hmm? Yeah, she did.
Habiba ndo utadropiwa. Either you mute your mic na upige mikono chini ama udropiwe.
Mnanisikia ama ni signal yangu imedrop?
We playing around. Sahii ni nje. Sijaikuwa homeless.
Aya. Oh, Kiki umerudi. Kuja hapa.
Homeless.
Maji ma'am, kunywa maji kidogo babe.
You fucking trying to act like wewe. Mi wacha nikwambie, afadhali niingie Tinder nitafute mzungu anipende anipatie makao, but mi siwezi kuwa homeless. We ain't the same. We ain't the fucking same.
Hizo siku zote mzungu hajapata.
Compare yourself to me.
Mm-mm.
Mimi, Muli, you can never. Sisi, we gathered resources, nigga. We even sent you underwear, socks, shoes, and shit. Don't fucking talk shit. Wewe, when you knew that sisi tumekusaidia to a point of where you felt like you could use us to play us for pity, you did that with Meru Pretty akakubuyia ticket. Nigga, over there.
Boxer.
Very pretty. Sasa hapa kwa boxer, hey, jamani nimeshindwa kusema boxer.
Saidia.
Boxer, sikiza nikwambie. Unaona
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.